Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametuachia neema ambayo hata hatukustahili. Leo tuna topic inasema hivi kwamba je, lengo la Roho Mtakatifu kwenye maisha ya mwanadamu ni nini? Na Roho Mtakatifu anaweza abadili nini kwenye maisha ya mwanadamu? Wengi tupo duniani lakini hatujui tunatembeaje, tunaishije. Maana zipo roho nyingi sana duniani, na hizo roho, ipo roho moja tu ya Mungu, lakini roho nyingine ni za miungu. Nakumbuka ipo miungu mingi, lakini yuko Mungu mmoja. Zipo roho nyingi, lakini yupo Roho Mtakatifu moja. Na wapo Yesu wengi, lakini Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ni mmoja. Lakini pia wapo baba wengi, lakini yuko baba mmoja tu ambaye ni Baba wa mbinguni, Baba wa Ibrahimu, Isaac na Yakobo, Mungu wa kweli ambaye niko, ambaye niko ndo jina lake, au Yehova ndo jina lake. Sasa leo nataka nikufafanulie na nikutofautishe na nikuongoze kutambua, kujua, kuelewa, kufahamu nguvu iliyoko nyuma ya Roho Mtakatifu na namna ya kuweza kutembea na nguvu hiyo ili uweze kushinda hapa duniani. Pale unapokuwa na hofu ndani ya moyo wako, pale unapokuwa na mashaka ndani ya moyo wako, pale unapokuwa na wasiwasi ndani ya moyo wako kwamba itakuwaje, nitafanyaje, nitafanikiwaje, kwa sababu huenda unapitia majaribu ya magonjwa, huenda unapitia majaribu ya mapepo, huenda unapitia majaribu ya kupoteza ufahamu, huenda unapitia majaribu ya magonjwa, umekatika mguu, ni kiwete, ni kipofu, ni kiziwi. Huenda unapitia majaribu ya umaskini, huenda unapitia majaribu ya magonjwa ya moyo na magonjwa mbalimbali. Lakini bila kujali ni nini kinachokukumba kwenye maisha yako, Mungu aliye hai anaweza kukukomboa kupitia Roho Mtakatifu ambayo ni nguvu nyuma ya Mungu. Roho wa Mungu mwenyewe amekubali kuishi na mwanadamu ili aweze kutufariji, kutuongoza, kutukomboa na kutuelekeza kwenye njia inayompendeza Mungu. Sasa leo nataka tusome hili neno, Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, lakini pia na Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili. Baada ya hapo nitakuelekeza kitu cha msingi cha kuzingatia. Lakini mtapokea nguvu akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata miisho ya dunia. Baada ya hapo tunaona Yesu anainuliwa kwenda mbinguni baada ya kuambia maneno hayo. Kwa tunaona wanafunzi wa Yesu kabla ya kuanza huduma ya kwenda kuhubiri Injili na kuzunguka mataifa yote, tunaona anawaambia wamsubiri kwanza Yerusalemu. Yerusalemu kwenye mlima, kwenye madhabahu au sehemu ambako walikuwa wakingoja kila wakati katika kusali. Ndio maana tunaona ule mstari wa pili, sura ya kwanza na wa pili, tunaona wakiwa 120 wanafunzi wa Yesu wakiwa katika kuomba, tunaona ndimi za moto zinashuka na tunaenda kuangalia. Lakini hapa tunaona nini? Ili uweze kumtumikia Mungu, ili uweze kumwona Mungu kwenye maisha yako, ili uweze kutembea na nguvu ya Mungu, ni lazima utembee na Roho Mtakatifu. Umsii Roho Mtakatifu, utembee naye, uishi naye, ukubali kushukiwa na nguvu zake. Bila nguvu ya Roho Mtakatifu hapa duniani hauwezi ukaendesha huduma ya Mungu. Bila vipawa vya Roho Mtakatifu huwezi ukafanya chochote. Nguvu ya mwanadamu haiwezi kumfungua mwanadamu. Nguvu ya mwanadamu haiwezi ikafanya jambo lolote. Ndio maana Yesu akasema kwa Mungu yote yanawezekana, lakini kwa wanadamu haliwezekani hata jambo moja. Lakini Yesu mwenyewe alituambia kwamba pasipo mimi hamwezi neno lolote. Je, swali la kujiuliza, una Yesu tayari au una Yesu jina lakini Yesu Mungu hauna ndani yako? Kuna wengi tunasema Yesu, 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 lakini nguvu yake haipo ndani yetu. Ndio maana Yesu anatuasa, anatuambia tumtafute yeye, Pamoja na nguvu zake. Unaweza kuwa na Yesu Kristo lakini huna nguvu yake. Wengi tuna majina Yesu Kristo, wengi tunajifanya tumeokoka na wengi tunajifanya ni watumishi wa Mungu, tunatembea na Yesu Kristo lakini hatutembei na nguvu zake. Unapokuwa hautembei na nguvu zake, hauwezi ukaona matokeo makubwa kwenye maisha yako. Sasa twende, tunaona Roho Mtakatifu anatupa nguvu. Roho Mtakatifu anatupa uwezo wa kueneza Injili. Roho Mtakatifu anatufanya tuwe mashahidi wa Yesu Kristo. Roho Mtakatifu anaweza kutusaidia tufike mataifa yote na tuweze kumtangaza Yesu Kristo wa kweli. Lakini mstari wa pili, sura ya pili, mstari wa kwanza na wa pili, tunaona hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako watu mahali pamoja, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama upepo na nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Mstari wa tatu, kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Mstari wa nne, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Mstari wa tano na mwisho, maandiko anasema, na walikuwapo Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu watauwa, watu wa kila rika na kila taifa chini ya mbingu. Tunaona nini? Tunachoona ni uvumi kama upepo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaweza kuja kwenye uvumi kama upepo, lakini pia anakuja kama moto, na pia anaweza kuwakalia watu na kuweza kutengeneza mazingira ya kuweza kupata matokeo mazuri kwenye maisha ya mwanadamu. Leo nataka nikwambie rafiki yangu, unaponisikiliza popote pale ulipo, je, umeshajazwa Roho Mtakatifu? Je, ulishawahi kushuhudia uvumi kama upepo na nguvu ya moto kwenye maisha yako? Kumbuka, Mungu ni Mungu ambaye anatembea na nguvu yake. Mwanadamu aliyepigwa chapa ya Roho Mtakatifu ana nguvu ya kushinda kila jaribu. Majaribu kwenye maisha ya mwanadamu ni jambo la kawaida, lakini je, una ujasiri wa kushinda? Unaye Roho wa kweli atakayeweza kukuongoza, kukusaidia, kukufariji, kukuelekeza? Mwanadamu yeyote ambaye anajifanya ni Mkristo na hajajazwa Roho Mtakatifu ni mwanadamu ambaye hataweza kupata nguvu ya kushinda majaribu, kushinda shetani na kushinda mamlaka za giza. Kumbuka, shetani ana hila nyingi sana za kuweza kumwangusha mwanadamu, lakini tunapokuwa tumejazwa na tunaongozwa na Roho tunaweza kushinda. Maandiko yanasema tuongozwe na Roho, ina maana hatutaweza kuzitimiza haja za mwili. Lakini pia maandiko yanasema tujazwe Roho wala tusilewe kwa mvinyo. Maisha ya mwanadamu yeyote anahitaji kumwona Mungu kwenye maisha yake. Lazima ajifunze kutembea na ujazo wa Roho Mtakatifu. Na ujazweje wa Roho Mtakatifu? Kwanza, kabla ya kujazwa Roho Mtakatifu, jitahidi uwe umeokoka, lakini pia ubatizwe kwa maji mengi. Baada ya hapo, jitahidi kusoma neno kwa wingi na kuishi maisha yasiyo na dhambi. Lakini cha nne, jitahidi kwa namna ya pekee na ya dhati kuwa ni mtu anayeomba na kufunga na kukesha. Lakini mwisho kabisa ni kubadilisha fikra na mawazo yako kuwa chanya na kuwa tegemeo kwa Mungu tu, si nguvu nyingine yoyote. Maisha ya mwanadamu anaweza kushinda, lakini bonus, jifunze kuwasaidia wahitaji, wajane, yatima, lakini pia na kujitoa kwa ajili ya kuwavuta watu wengi kwa Kristo na kuwapa habari njema ya ufalme. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa uzidi kufuatilia mafundisho ninayoyaweka, lakini pia kama hujaokoka, jitahidi uokoke, maana tupo kwenye majira ya mwisho na tupo kwenye nyakati za mwisho. Ufalme wa Mungu umeshakaribia. Kwa hiyo tutubu, tuiamini Injili na kutembea na Bwana wetu Yesu Kristo na kutembea na nguvu ya Roho Mtakatifu. Ninawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.